Ambayo kama alivyosema Timzo imeleta taharuki mitandaoni, kila mmoja akawa anafanya kama ana bet, lakini niwashukuru wale waliokuwa na bet na kujaribu kutafuta kupekua nini kitazungumzwa, lakini kwa bahati nzuri chini ya uongozi wa CEO wetu, management na uongozi wa klabu ya Simba, kama ilivyo desturi yake katika mambo makubwa kabisa kabisa, huwa jambo lake halivuji. Tukisema hili halivuji, huwa halivuji, na mpaka sasa hakuna aliyeweza kubeti hata kwa bahati mbaya. Wakati mwingine anapigiwa simu, waandishi wanampigia simu CEO, kuna nini, kuna nini? Principle yetu kuu ni kwamba wote mna haki sawa ya kupata taarifa kwanza. Najua kuna wengine tuna urafiki nao, lakini when it comes kwenye kazi ya watu hatuwezi kuvujisha taarifa. Hasa taarifa hii itatangazwa rasmi na CEO wa klabu ya Simba, dada yetu Barbara Gonzalez, na baadaye tutatoa ufafanuzi wa kile ambacho atakizungumza mchana wa leo. Tuwaombe wenzetu ambao wanaona live hivi sasa kupitia account zetu za social media, kupitia partners wetu Azam TV na wengine, mkae tayari kusikia nini ambacho Barbara CEO wa Simba anakileta kwenu Watanzania ambao nyinyi wanahabari mpo hapa kwa niaba yao. Karibuni sana, karibu sana CEO Barbara, uzungumze na wanahabari.
Asante. Poleni na majukumu kwanza.
Asante.
Wote wanaendeleaje?
Salama.
Salamu alaikum. Wote wamevuta subira. Kwa kweli, kwanza natoa pole kwa sababu nimechelewa kidogo.
Yatoe. Yatoe.
Leo Simba inatangaza rasmi tournament ya kimataifa. Narudia tena, leo Simba inatangaza rasmi tournament, mashindano ya kimataifa. Na mashindano haya yanaitwa Simba Super Cup. Rasmi leo tunatangaza Simba Super Cup. Na tumealika wageni
Leo nataka kuacha.
wawili kutoka nchi mbili.
Mwalimu subject.
Mgeni wa kwanza anaitwa TP Mazembe from DRC Congo. Mgeni wa pili Al Hilal from Sudan. So Simba Super Cup inaanza rasmi Jumatano ijayo tarehe 27, mechi ya kwanza saa 11. So leo tumekualika rasmi kwa ajili ya kutangaza mashindano mpya yanaitwa Simba Super Cup. Na itakuwa na timu tatu: Simba Sports Club from Tanzania, TP Mazembe from DR Congo, Al Hilal ya Sudan. Na bwana wetu Haji ndo atatoa ufafanuzi zaidi kuhusu mashindano, utaratibu, program na sifa ya haya mashindano na faida kubwa hapa Tanzania na kwa Simba pia. Asanteni sana kuvuta subira na tutapokea maswali baadaye. Bwana Haji, unaweza kuendelea.
Haya, Simba Super Cup, the big tournament, kama alivyosema CEO, tunaweka tena rekodi nyingine ya kuwa klabu ya kwanza kuandaa tournament inayoshirikisha clubs kubwa barani Afrika. Hakuna ambaye hajui sifa za TP Englebert Mazembe wala El Hilal ya Sudan. Tournament hii inaanza tarehe hiyo 27 Jumatano ijayo. Mechi ya ufunguzi kick-off ni saa 11 kamili baina ya Simba na El Hilal. Siku ya Ijumaa tarehe 29 ni Al Hilal versus Mazembe, nayo itaanza saa 11. Jumapili siku ya tarehe 31 ni kilele cha tournament, Simba versus Mazembe, kick off saa 10 kamili jioni. Mechi ya ufunguzi na mechi ya kufunga mashindano zitakuwa na sherehe maalum za ufunguzi na ufungaji, kwa maana siku ya Jumatano kutakuwa na opening ceremony maalum. Ni tournament kubwa ambayo lengo lake kuu utaona katika hashtag zetu tutakazoziweka, tunasema Road for Champions League. Sisi wote ni mabingwa katika nchi zetu, sisi wote ni wawakilishi wa mara kwa mara katika tournament hii, ingawa wenzetu ni wakubwa zaidi kwa ushiriki wao na mafanikio yao, lakini hadhi yetu sasa hivi Afrika ukiangalia tuko at par, kwa sababu wote tunashiriki Champions League ya Afrika tukiwa club 16 peke yake katika bara hili lenye clubs za mpira zisizopungua milioni 1. Sisi tukiwa timu 16 tunashiriki. Kwa hiyo tunakwenda kuanza tournament hii kubwa kabisa ambayo itawasaidia wachezaji wetu kupata match fitness za maana, itawasaidia Mazembe kupata match fitness za maana, even Al Hilal. Wageni wetu wote wanatarajiwa kuwasili siku ya Jumanne ya tarehe 26, kwa maana Mazembe na Al Hilal. Tutashusha wachezaji wapya kwenye tournament hii. Kwa ile Jumatano tutatambulisha baadhi ya wachezaji wapya. Ile siku ya ufunguzi kutakuwa kama nilivyokuwa Simba Day fulani hivi. Tutambulisha kuna wachezaji wapya wataingia kwenye kikosi kwa ajili ya Champions League na pengine ligi. Kwa hiyo tutawatambulisha, lakini pia tournament hii itakuwa tayari tunao staff wapya wa technical bench ambao tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Chief coach na wasaidizi wake wengine wawili tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Najua sasa mnaanza kwenda kama Micho, kama Ribenge, anzeni kupekua. Tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Tunaomba wanasimba, tunaomba Watanzania mlipokee jambo hili. Tunaichangamsha nchi, tunaleta clubs kubwa kwa wakati mmoja for the first time katika historia ya nchi yetu. Mazembe bingwa Afrika nadhani mara 5. Al Hilal hizo finali, si semi final, ameshiriki Champions League zaidi ya mara 34. Yaani uone ukubwa wa hizo clubs ambazo zinakuja kwa wakati mmoja. Na ndio maana tumeita Simba Super Cup only for the champions. Yaani hii kama wewe una ubingwa hayakuhusu mashindano haya. Ni kwa ajili ya champions. Ndio maana inaitwa Super Cup. Super Cup wanashirikisha ma champions. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuona wachezaji na staff wa benchi la ufundi watatumia mashindano haya sasa kama maandalizi mazuri kwa ajili ya ligi ya mabingwa. Mkumbuke tunacheza mechi ya kwanza tarehe 12 Kongo Kinshasa na Vita. Kwa hiyo itatupa match fitness, itawapa experience zaidi, na uzuri wake hivi vilabu navyo vinatumia mashindano kama maandalizi. Kwa hiyo wanakuja na vikosi vyao kamili. Yaani Hilal pamoja na TP Mazembe wanashusha squad kamili. Mechi ya ufunguzi kiingilio chake tumewekea rafiki sana. Tukitaka wanasimba licha ya kwamba wapate raha ya kuona wachezaji, lakini washiriki kuona wachezaji wapya, makocha wapya, kuona Al Hilal, kuona Mazembe. Mechi ya kwanza kiingilio cha chini ni shilingi 3000 mzunguko. Jumatano hiyo Simba Al Hilal. Al Hilal na Simba sio clubs ndogo, Zishacheza mara kadhaa. Tunaojua historia, nakumbuka tuliwafunga hawa miaka ya 80, tuliwafunga goli alifunga Malota Soma 84 champion, ilikuwa Eastern Central iliyofanyika Sudan ya mwaka 85 kwao kule Khartoum, na pia 94 tuliofunga pia kwao Sudan kwenye first round kwenye Eastern Central. Sikumbuki kama baada ya hapo tushawahi kucheza na Al Hilal, kiacha ya Merreikh. Kule kuna timu mbili kubwa, Merreikh na Al Hilal. Mazembe mnafahamu tumecheza nao mara kadhaa, washatufunga hapa, washatufunga kwao mara mbili, mechi moja hapa tukapata draw mwaka juzi. Kwa hiyo ni mechi kubwa hizi ambazo zitaleta msisimko mkubwa. Wanahabari, matarajio yetu mtaiunga mkono tournament hii, na nyinyi mtakuwa na big story, mtakutana na wachezaji wakubwa, kuna Tresor Mputu, mnaweza mkakutana na yule tajiri yao anaitwa nani? Yule tajiri wa Mazembe yule anafanana mimi kwenye pake, Katumbi.
Katumbi. Katumbi. Katumbi.
Katumbi nani? Yani mtakutana na mambo makubwa.
Moise Katumbi.
Kwa hiyo mna story mfululizo. Kwa hiyo wiki hii kwanza kuna story ya makocha, kuna story ya wachezaji, mlokuwa na haraka story, sasa mtapata mastori wiki hii. Nataka nchi isimame mpaka tournament iishe, shughulikie Simba tu. Yes, na tutafanya hivyo. Mnajua tukisema tunafanya hivyo, tunafanya hivyo kweli. Hakuna jambo lingine tena. Story ni tournament, story ni Simba, story Tresor Mputu, story si Majid Abdul Ghani wa, yani hivyo. Tutafanya hivyo kwa sababu tunataka watu wajiandae kiakili kwenda kushiriki kwenye Champions League Africa. La mwisho niombe wana Simba, hii tournament mahsus ni kwa ajili ya maandalizi ya Champions League. Tungekitaka au tunatamani tukichukue kikombe kwa kila hali, lakini target number one ni maandalizi. Ili neno likae kwenye vichwa vyetu. Si kwamba hatunamaanisha tutakwenda tu kucheza, lakini sisi target number one ni maandalizi kwa ajili ya Champions League. Next, kushinda kikombe chetu wenyewe cha Simba Super Cup. Haya, naomba hii ifahamike vizuri na nyinyi wanahabari mtatusaidia, maana isianze pressure hapa. Hii ni maandalizi na tutaeleza kanuni zake za mashindano kupitia mitandao yetu, ni zile zile ambazo TFF, CAF na FIFA wanazisimamia. Kama kutakuwa na ongezeko au mabadiliko, tutawafahamisha ya kanuni zake. Nashukuru sana. Kama kuna maswali kwetu, basi mnaweza mkatu.